Sasa somo la leo la kwanza linakuwa na kichwa kinachosema dira katikati ya mateso. Turejelee dira katikati ya mateso. Dira sijui mnaielewa namna gani, lakini kwa lugha letu la Kifaransa tunaiita boussole. Boussole ni kitu ambacho kinasaidia wale watu wa kusafiri, hasa sana wale wanaotumikisha ndege, wengine wanaotumikisha meli, wakitembea kwenye bahari, kwa sababu kuna mara unapofika kwenye bahari hauwezi kuona tena sehemu nyingine, na inakubidi wewe sasa pale uwe na dira itakayokuonyesha kwamba north ni sehemu fulani. Inakusaidia wakati hauwezi kuona mahali pa kuenda, inakuonyesha kwamba ukifuata njia hii ama ukifuata mwelekeo huu utafika nyumbani salama. Kuna mara katika maisha tunazunguka na mateso, tunazunguka na magumu, matatizo. Watoto wetu wamekuwa wakaidi ambao tuliwazaa, unamtuma anakataa, na haujui ufanye tena nini, na unakosa mwelekeo katika maisha. Unajaribu kazi hii haiendi, unajaribu urafiki ama uchumba na mtu huyu haiendeki, maisha inakuwa magumu. Kinande tunaweza sema inafikia kiwango inawasa maisha, ni kusema haikui rahisi, inakuwa uzito sana, na unakosa nitaenda namna gani. Habari njema ni kwamba kuna dira ambayo inaweza kukuongoza hata katikati ya mateso, inakuambia hii ndiyo njia ya kufuata. Ukipita hapa utafika salama, ukifanya tena hiki kitakusaidia. Umechoka, ukipata maneno haya yatakutia moyo. Wangapi wanataka waelewe dira hiyo ni nini? Ni wangapi? Mungu akubariki. Naamini ya kwamba wewe unatusikiliza kwenye mitandao, pengine wewe pia uko tayari, unataka ujue dira hiyo ni nini. Dira itakayotuongoza katika maisha yetu, itakayotuambia ni nini la kufanya na nini hatupaswi kulifanya, itakayotupatia matumaini wakati wa mateso, tunakuja kuitambua leo hapa na utabarikiwa pamoja. Dira hiyo si kitu kingine isipokuwa ni Biblia ambayo ni neno la Mungu ambalo lina uwezo wa kutuonyesha mahali pa kupita. Ina uwezo ya kutuambia njia hii ni mbaya, achana na njia hii, na unaweza kupata njia hii nyingine ili kwamba upate kubarikiwa. Utaelewa pamoja nami ya kwamba katika maisha imani zote duniani zimejengwa katika kuamini mwongozo fulani ama dira fulani, ama naweza sema kinachoweza kuwa kama dereva fulani ambacho kinawaongoza, kwa sababu pasipo dira mtu atapotea. Hata uwe mtu ambaye umezoea kutembeza meli namna gani, pasipo dira utapotea. Msingi ya imani inahifadhiwa kwenye kitu kinachoitwa kitabu, na dunia yetu imejaa vitabu vingi, vitabu vya afya, vitabu vya maendeleo, vitabu vya unyumba. Kila mtu anapomaliza shule wanamwambia fanya kitabu, na vitabu vimejaa vingi, vitabu mbalimbali, vyote kwa pamoja vimeandikwa kwa ajili ya kumwongoza mwanadamu. Wanasema ukitaka uwe ukipata mlimo mzuri ama rekolte mzuri, kuwa ukilima hivi na hivi, na hiyo ni kitabu cha mwongozo. Wanakuambia ukitaka kujua kuimba ama ukitaka kutembeza pikipiki, kuna vitabu ambavyo vinatuongoza katika njia fulani. Hata dini nyingi zimetunga vitabu. Ukienda kwenye wale wa ndugu zetu Waislamu, wana kitabu kinachoitwa Qur'an. Wanaamini ya kwamba kila Muislamu ambaye anataka kuongozwa kulingana na kanuni za Kiislamu, akipata kitabu hicho kitamuongoza hakika. Na kuna wale wengine ambao nilienda kwenye kanisa, ninasahau jina kidogo, lakini kitabu chao wanakiita Principe Divin. Nadhani Wamuni wana kitabu ambacho wote wakikipata kinawaongoza. Niliongea hapo siku na wavuvamu na waita wavutuka, wakaniambia wana kitabu kinachowaongoza kinaitwa kanuni kama ya Baba Muumbaji, vitu kama na vile. Ni kusema katika kila dhehebu kunakuwa kile kitabu ambacho kinalinganishwa na dira, Kinalinganishwa na busoli, kinaongoza waumini ama kinaweza kuongoza mtu mwingine yoyote. Lakini Biblia imekuwa kitabu cha ajabu kuliko vitabu vyote ambavyo nimevitaja, kuliko vitabu vyote ambavyo pengine umevisikia, na hakuna kitabu ambacho kimewahi kupendwa sana kama Biblia. Ni kitabu kimependwa sana, lakini pia kimechukiliwa na watu wengine. Ni kitabu ambacho kimeheshimiwa na watu fulani, lakini tena kimedharauliwa na watu fulani. Nikisema kuna sehemu ya watu wanakipenda, sehemu nyingine wanakichukia, wengine wanakiheshimu, wengine wanakidharau. Kuna wale ambao walitoa maisha yao na wakafa kwa ajili ya Biblia. Wengine pia waliuawa katika jina lake. Nakumbuka wakati wa zama la giza, naita hivyo, wakati utawala wa Kirumi ulifichika Biblia na haikutaka watu wasome Biblia. Waliokuwa wakitaka kuisoma waliwafunga, wengine wanawaua, na ukafikia wakati mwingine ambao tunaita ya Revolution Francaise, wakasema kumbe hao watu ambao wanajiita watu wa dini wanafundisha mambo ambayo hawayaelewi, wanafundisha mambo ambayo hawayaishi. Kwa hivyo Biblia zote leteni tuzichome, na wakazichoma. Wanakushika na wanakuta na Biblia wanakuchoma, lakini kwa namna ya pekee ama kimiujiza Mungu alihifadhi Biblia, na ndiyo maana tunaweza kuiona mpaka leo. Imepiganishwa na watu wengi, lakini inaendelea kuonekana, tunaisoma. Hata kama watu wengi walikufa kwa ajili yao ya Biblia, Mungu ametupatia neema sisi leo tupate kuisoma. Biblia hii ambayo tunaizungumzia, ama neno la Mungu, ama tena maandiko matakatifu, iliongoza watu wengine kutenda mambo makubwa makubwa. Kuna watu ambao wamejulikana katika Biblia ama wamejulikana katika ulimwengu huu kwa sababu ya namna walivyoishi kulingana na kanuni za Biblia. Nimtaje mtu mmoja ambaye ni mwana matengenezo, mnamjua sana, maarufu, anaitwa Martin Luther, unamuita Martin Luther, ambaye yeye amejulikana. Ukienda kwenye chuo utamsoma, ukienda kwenye internet unaandika Martin Luther, watakuletea, unasema huyu mtu ndiye alifanya kuwe matengenezo, alifanya kuwe reforme, alifanya kuwe Waprotestant wote, kwa sababu ukiona madini zote zimeota kama uyoga ni kwa sababu kulikuwepo mtu aliyesoma Biblia, na kwa kusoma Biblia kwake dunia yote imekuwa kana kwamba imebadilika. Biblia ina uwezo wa kubadili mambo na watu wanaweza kufanya mambo makubwa makubwa kwa sababu ya Biblia. Lakini pia wengine wanakataa Biblia na wanailaumu. Ukiwasomea Biblia wanasema ni upuuzi. Ukiwatangazia mambo ya Biblia wanasema hiyo walianza kuizungumzia zamani. Lakini ukisema rais amefika kwa ajili ya kufanya sijui kampeni ama mitingi, utaona wote wamejaza uwanja huu, mvua inyeshe namna gani, wako tayari kuvumilia, kwa sababu wanadhani ya kwamba kuwepo kwa rais kuna maana sana kuliko neno la Mungu. Ni kitu ambacho hakifai. Kuna watu wengi ambao Biblia imebadilisha historia yao, ambao mnawajua, sio kwamba jinsi mnatuona sote tulikuwa jinsi tulivyo hapa. Kuna kazi ambayo Mungu ametenda ndani yetu kupitia kusoma Biblia. Tulikuwa watu wa kawaida kawaida tu, mara nyingine tulikuwa tunapigana, mara nyingine tunatusi, mara nyingine tunafanya mambo ambayo haikuwa inawafurahisha wazazi. Lakini tulipompokea Yesu kupitia maandiko matakatifu akatubadilisha. Biblia hii iliandikwa kwa namna ya kipekee. Iliandikwa, nimesema ina vitabu 66, 39 kwenye Agano la Kale na 27 kwenye Agano Jipya. Wanaoaminika ya kwamba waliandika vitabu hivi walikuwa ni watu karibia 40 ambao hawakuishi kwa karne moja. Kuna yule ambaye aliishi zamani sana na aliyeishi tena zamani. Kwa hivi baadhi yao ama wengi wao hawakujuana hata siku moja. Musa alipoandika kitabu kile cha Ayubu, niseme kwenye karne karibia ya 15 kabla Yesu hajakuja, Na Yohana akaandika kwenye karne ya kwanza, kwenye vers 94 baada ya Yesu. Nikusema kuna karne karibia 15 na 16 hawakujuana. Licha ya kutojuana kwao, Biblia imeandikwa na hawajawahi kupingana hata siku moja. Haikuwa nani yule aliandika kitabu cha kwanza? Musa. Na walioandika vitabu vya kufuata hawapingani, hata kama hawakujuana, wanaandika mambo ambayo inakuwa na utaratibu. Kwa yule ambaye amepata neema ya kusoma Biblia anaweza kuelewa, anaweza kuniamini ya kwamba unaposoma Mwanzo, ukisoma Marko, ukisoma sijui Ufunuo, utaona kwamba mambo hayapishani. Ni mambo ambayo Mungu aliyavuvia na alitumikisha watu wa kawaida. Mlikuwemo wale ambao walisoma shule miongoni mwa waandishi, wengine hawakusoma shule, walisoma shule kidogo. Mlikuwemo wafalme, wakulima, wavuvi, watoza ushuru, watu wa kawaida ndio wakaandika. Lakini utajiuliza namna gani naweza kufanya mfano, nikiambia ndugu yangu huyu Jackson, nikimwambia Jackson aseme M23 iko kase, ambia mwalimu wa development, anaweza kumwambia, anasema aseme inataka fika Lubero. Mwalimu wa development akifikisha hapa aseme ha, ni moto wako wanakuja, utasema kitafika kwa mtu mwingine kitakuwa kimebadilika kabisa, lakini kwa hawa wa jamaa hakuna kitu ambacho kimebadilika, hakuna ambaye amempinga mtu mwingine. Wote wanaposema wanasema mambo ambayo inaleta mkazo kwa ile ya mwingine. Hakuna yule ambaye anasema kitu ambacho mwingine amekikataa. Lakini hata kama wale wote walichangia kuandika Biblia, tunaamini ya kwamba mmiliki wa Biblia ama auteur wa Biblia si mwingine ni Mungu. Kwenye Petro ya pili sura yake ya kwanza 21, Petro ya pili 1:21, neno la Mungu linasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanaosema ndiyo Biblia tunaikubali, lakini tunakubali sehemu sehemu. Wengine wanasema hii mnayoiona ni agano la kale, haina kazi kwetu, ilitumika wakati wa Wayahudi, lakini sisi tuko kwenye agano jipya. Kwa hivi agano jipya ndilo tunaweza kuamini. Pengine wewe pia una swali kama na lile, je, agano la kale lilivuviwa pia sawasawa na agano jipya na lina kazi kwa ajili ya maisha langu? Timotheo ya pili sura yake ya 3:16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi anaposema kila andiko, maana yake agano la kale na agano jipya, kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo. Kwa kifupi, Biblia kwa ujumla, Biblia nzima iliandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Hakuna sehemu ambayo iliandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na ile ambayo haikuongozwa na Roho Mtakatifu. Yote iliongozwa na Roho Mtakatifu, na unaweza kuiamini. Hata masehemu, kuna watu ambao Biblia ikimwambia usizini, anasema ninaamini Biblia sehemu nyingine yote, lakini hapa kwa sababu mimi ninazini sitaamini. Hata wakati Biblia inakataza dhambi ambayo unaitenda, jua ya kwamba ilivuviwa na Roho Mtakatifu. Na mara tunapokutana na wale ambao tunawaita wavuvamu, wengine ni Waurani, wale ambao wanasema wanaamini dini za Kiafrika, mara nyingine wanasema Biblia si neno la Mungu, iliandikwa na wazungu kwa ajili ya kuharibisha akili zetu ama kwa ajili ya kutukolonize. Na kuna mara unapojadiliana nao, ikiwa huna msingi katika maandiko matakatifu, unaweza dhani ya kwamba kile wanachokisema ni hakika, na utaamini namna gani ya kwamba neno la Mungu lilitoka kwa Mungu ama maandiko matakatifu ni neno la Mungu? Nitaamini namna gani? Nilitoa hapa shairi yenye inayopatikana kwenye Isaya 42:9 hadi 10 inayosema, tazama mambo ya kwanza yamekuwa, Nami nayahubiri mambo mapya kabla hayajatokea, na wapasheni habari. Mungu anatuambia ya kwamba yeye anatoa mambo ambayo yalipitika sisi hatukuwepo, na anayatoa. Anakuelezea kwamba nilipoumba mambo yalikuwa hivi na hivi na hivi. Kulikuwepo siku inasema mwangaza iwepo na ikawa, kuwe mimea, kuwe nini. Anatuonyesha mambo ambayo hatukuyaona ilipotendeka, na anatuelezea pia mambo ambayo yatakuja baadaye. Natoa mfano. Mungu katika maandiko matakatifu alikuwa amenaba kwenye Daniel sura ya 2, akasema kutafikia wakati fulani ufalme wa Babeli utaanguka, kutakuja Wamedi na Wapersi, kutakuja Wagiriki, kutakuja Warumi, na historia mpaka leo inaendelea kuthibitisha maneno yale. Kwa hivyo tunaweza kuamini bila mashaka ya kwamba neno la Mungu ni amina. Alisema kutakuja mtu ambaye ndiye Yesu, atazaliwa sehemu fulani, atazaliwa na mtu fulani, atatumika wakati fulani, atazikwa, atasulubishwa, baada ya siku fulani atafufuka. Biblia inasema mambo avec precision, na hakika ni lazima tuamini neno la Mungu. Kuna mara watu wanaposikia neno la Mungu wanataka tuwafundishe mambo ambayo wao walitaka kuyasikia. Hawataki neno la Mungu litamke kile ambacho linataka kutamka. Kwa hivi hiyo ni shida wakati unataka Biblia iseme kile unachokitaka, na inapokataza kitu ambacho hukutaka ikukataze, unakikataa, ni kusema shetani amekaa ndani yako. Lakini hatuji hapa kuhubiri ama kutangaza kitu ambacho unataka tukitangaze. Tunatangaza neno la Mungu, na neno la Mungu halitufundishe kile ambacho tunataka, linatufundisha kile ambacho Mungu anataka. Hata kama sisi hatukitaki, ikiwa Mungu anakitaka, ni lazima tukiamini. Kwa hivi nitakuwa nikiwaambia katika Biblia ni pale ndipo utapata mafundisho yetu yote, na ikiwa chochote kinapatikana katika Biblia itabidi tukikubali. Na hivi nitakuwa nikisema ikiwa ndani ya Biblia, nanyi mnasema tutaikubali. Ikiwa kitu kimeandikwa ndani ya Biblia kwa ajili ya kukuonya, kwa ajili ya kushauria, ni lazima ukubali. Haturuhusiwi na mimi siruhusiwi kuongeza hata kama ni kaneno kadogo katika Biblia.
Nani hautaonekana.
Hata silazimishwi ama siruhusiwi kupunguza.
Unakanyaga hapo kastari
Neno la Mungu lazima tuliamini jinsi lilivyo. Nimesema vitabu 66 mkiwemo 39 kwenye Agano la Kale na kwenye Agano Jipya. Ni lazima tuliamini jinsi lilivyo. Unaweza kujiuliza, unasema sasa Mungu alipoona kwamba kutakuwa kufifia kuleta Biblia tofauti, kwa nini aliahidi ama kwa nini alitaka Biblia iandikwe? Kwa nini hakutaka kuwa anazungumza na sisi kama watu wa zamani? Biblia ina kazi fulani katika maisha ya watu. Mungu aliruhusu iandikwe, ana mpango, na naamini ya kwamba ana mpango hata na wewe. Iliandikwa kwa ajili ya kufanya kitu fulani katika maisha yako. Unaweza kuwa hujagundua, unaweza kuwa hujazani, unaamini ya kwamba iliandikwa kwa ajili ya mtu mwingine. Haikuandikwa kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu. Maneno yote yanayokuwemo ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu. Waroma 15:4 inasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Kazi ya kwanza ya Biblia ni kunifundisha, nawe pia ni kukufundisha. Inakuambia hiki ni kitu ambacho unaweza kukifanya na hiki ni kitu ambacho hupaswi kukifanya, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu ambaye amekata matumaini, amekosa aishi namna gani, kazi imezorota, mume amemkataa, watoto wamekuwa wakaidi, amekuwa mgonjwa, amefanya ajali, amekosa tena afanye nini, kwa sababu anapitia machungu. Lakini Biblia ina kazi ya kukufariji, ina kazi ya kukupatia matumaini. Neno la Mungu linatufariji tunapopitia vipindi vigumu. Nafurahia shairi inayopatikana kwenye Zaburi ya 23 inayosema, Mungu ama Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hivi kila mara tunapopitia vipindi vigumu, mambo inakuwa magumu, machungu, naangalia upande huu sioni faraja, upande mwingine sioni wa kunisaidia. Nikisoma kwenye Zaburi ya 23 inaposema Bwana ni mchungaji wako, sitapungukiwa na kitu. Inapoendelea inasema hata nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana yuko pamoja nami. Inanipatia faraja. Isaya 41:10 inasema usiogope, kwa maana niko pamoja nao. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Anasema nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Maneno kama na yale yananipatia matumaini. Nikiwa mahali ambapo kazi imekataa, niliamkia kwenye kazi, haniuzishe nimeratia, Biblia inanipatia faraja. Inasema hata ukipita kipindi kigumu, niko pamoja nawe. Na habari njema ni kwamba katika vipindi vigumu vyote vya maisha, Mungu yuko pamoja nami. Hata kama leo sikuuzisha, anajua nitapata kesho. Hata kama mume amenikataa, anajua ya kwamba yeye ndiye mume wasio na wake. Anajua kwamba yeye ndiye baba wa wajane, mume wa wajane, baba wa mayatima. Yeye ndiye bosi wa wasiokuwa na makazi. Yeye ndiye suluhisho kwa wale wanaopitia vipindi vigumu. Na maneno kama na yale yananipatia faraja katika Biblia. Nikiyasoma ninaona ya kwamba hakika Mungu ni mwema na ninastahili kuamini neno lake. Biblia inatufundisha, inatupatia faraja, inatupatia hekima. Timotheo anaongeza kwenye Timotheo ya pili 3:16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao. Biblia inatuonya kwa makosa yetu. Inasema uzinzi si kitu kizuri, kuiba si kitu kizuri, chochote ambacho unakijua kibaya, Biblia inatuonya. Na hiyo ndiyo kazi ya Biblia. Biblia inatuonya na inatuongoza. Nimeilinganisha na dira ambayo inatuambia hii ndiyo njia ya kufuata, ama hapa kuna hatari, ukienda hivi utafaidika, ukifanya hivi hakuna baraka, jaribu tena kufanya hivi, jaribu kufanya hivi. Biblia inatuongoza, na wale wote ambao wanaruhusu kuongozwa na Biblia wanafikia hatima nzuri. Siku moja Daudi akasema, anasema nilikuwa kijana na sasa nimezeeka, sijawahi kumuona yule mcha Mungu ama yule ambaye anapata maneno ya Mungu akiaibika. Kwa hiyo ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nataka nikuambia kwamba endelea kuwa mwaminifu kwa neno la Mungu hata katika vipindi vigumu. Mungu ana mpango kwa ajili yako. Ni lazima tutumainie neno la Mungu. Fikiria mafaa ya Biblia katika maisha yako ikiwa utakubali kulisoma na kuitii. Biblia itakufundisha, itakuonya hakika, itakuongoza katika njia ya haki, itakubadilisha, itakuadibisha, itakupatia hekima, itatupilia mbali nawe ujinga, itakupa matumaini wakati umekata tamaa, itakamilisha katika kila tendo jema. Sasa swali ni kwangu na kwako, nimeadibishwaje? Je, nimeadibishwa na Biblia kweli? Tabia yako inaonyesha kwamba wewe ni msomi wa Biblia? Ama tabia yangu hapa, je, inaonyesha kwamba mimi ni msomi wa Biblia kweli? Unanifuata, unanisikiliza kwenye mitandao, unanifuata mahali ulipo, jiulize, je, umeadibishwa na Biblia? Na kama wewe ni mzazi, unawapatia watoto wako maadibisho ya namna gani? Je, umewaadibisha kulingana na kanuni za Biblia? Elewa ya kwamba mahali pote tunaposhinda, namna yetu ya kuishi inaonyesha aidha niliadibishwa na Biblia wala hapana. Hata shuleni tunawagundua watu wanasema huyu mtoto nyumbani kwao hawajui hata Mathayo 7:7. Na kuna mwingine ambao namuona sema huyu hata kabla hajaweza kusoma, mtoto huyu ni mcha Mungu, amejifunza neno la Mungu wakati bado ni mdogo. Zaburi ya 119 105 inasema, Biblia imelinganishwa na taa. Inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga kwa njia yangu. Taa kazi yake ni kuangaa, ni kuangaza mahali ambapo pamekuwa na giza. Katika dunia hii tumekuwa katika giza ya uongo, ya mateso, na ina haja ya taa.
Na ni neno la Mungu ndilo linatuonyesha kwamba hapa ni mahali pa kupita, lakini ukikataa kuenda katika taa utajikwaa. Hivi basi, amua kusoma Biblia. Imelinganishwa na dira ambayo tumeita busoli, inatuongoza kwenye Timotheo ya pili 16. Imelinganishwa, nilisema kwa Kifaransa, un examinateur et juge, kwa sababu kwenye Hebreo 4:12 nasema car la parole de Dieu discerne la pensée et les intentions du cœur. Kwa hivyo neno la Mungu inachunguza hata akili zetu, ni kama kioo, inatuonyesha hali ambayo tuko ndani yake. Unaposoma Biblia unajipeze, inakwambia tii wazazi wako. Unasema mbona mama ananiambia niende shuleni ninakataa, ama ananiambia utafagia ninakataa, ninabishana na yeye. Inakwambia mme umpende mke wako, mbona ninampiga mke wangu? Mke mtii mme wako, mbona? Biblia inakuonyesha kama kioo, inakuonyesha hali yako. Imelinganishwa na maziwa kwenye Wakorintho wa kwanza 3:2. Maziwa ni chakula kizuri ambacho kinapatia afya njema. Kwa hiyo wale wote ambao wanasoma Biblia wanakula chakula cha kiroho na wana afya njema ya kiroho. Kwa wale wote ambao hawasomi Biblia wanakufa bwaki ya kiroho. Nisema unaweza kumpuliza na anaanguka katika kiroho kwa sababu hali chakula. Mwalimu wetu Pastor Luke ametuonyesha kwamba kwenye Zaburi ya 119 103 neno la Mungu ni tamu hata kuliko nini? Asali. Ikiwa Biblia ni kweli mpendwa, jua ya kwamba kuiamini au kutoiamini ni swala la kufa na kupona. Wanaoamini Biblia watapata uzima wa milele kulingana na Yohana 5:39 nasema mnayachunguza maandiko kwa sababu mmeamini ya kwamba ndani yake mna nini? Mna uzima wa milele. Ndiyo, ndani ya Biblia mna uzima wa milele. Na kwa maneno mengine, yeyote ambaye anasikia neno la Mungu pasipo kuamini hatapata uzima wa milele, atapata kifo cha milele. Kama Biblia ni kweli, mwisho wako wa milele utatokana na vile uliamini na kukubali Biblia, kwa kuwa kile unachokiamini kuhusu Biblia ndicho unaamini kuhusu Mungu. Ikiwa huamini Biblia, kwa maana mengine huamini Mungu. Watu wengi walikuwa na mashaka kuhusu Biblia, lakini swala hilo limepita walipofanya ambayo tunaita mafui ya theologique. Kuna vitu fulani ambavyo wamevigundua ya kwamba hakika Biblia ni neno la Mungu, wameliamini. Kulikuwepo katika mwaka wa 1947 watafutaji walipata kitabu cha Nabii Isaya. Akumbe kitabu cha Nabii Isaya kinachokuwa katika Biblia walikipata mbali na Biblia. Akumbe kuna Isaya ambaye aliandika. Na kuna wengine walikuwa hawajaamini ya kwamba Babeli kulikuwepo wafalme kama Nebukadneza. Biblia ilikuwa inazungumzia kisa cha Nebukadneza, lakini wanapofanya ufuye tofauti wamegundua. Kuna wengine hawakuamini ya kwamba gharika ilikuwepo. Biblia ndio ilikuwa imezungumza kwamba tu wakati fulani gharika ilikuwepo, lakini kadri wanapoendelea kufanya utafiti wamegundua ya kwamba hakika hata gharika ilikuwepo, na hivyo Biblia ni ya kuaminiwa, iko digne de confiance, ni lazima tuiamini. Vijana wengi wanadhani ya kwamba kuamini Biblia ni ujinga. Kuona kijana akitembea na Biblia hivi, aha, inaomba uanze sijui ufanye nini, lakini Zaburi ya 119 8 hadi 11 inatualika sisi vijana kusoma Biblia. Nitatoa hapa neno hili katika kawimbo, hata sina kipawa cha uimbaji, lakini maneno ndio naifurahia. Kuna wimbo unasema, neno lako ndiyo taa ya miguu yangu, mwangaza wa njia yangu nipitayo, sina hofu na mashaka katika safari, hakika nipo salama. Neno lako latufundisha sisi, latuonya nalo latubadilisha, latuongoza kwenye njia nzuri. Neno la uzima. Kasehemu ka pili ni kwa ajili yako kijana unanisikiliza.
Jinsi gani kijana asafishe njia yake, nayo ni kwa kutii na kulifuata neno. Neno lako ndiyo taa ya miguu yangu, hakika ndipo salama. Na unarejelea nasema, neno lako linatufundisha, linatuonya, linatuadibisha. Kila kijana ambaye anataka maisha yake yawe mazuri, hakuna siri nyingine isipokuwa tu ni kusoma neno la Mungu. Kwa hivyo tuwafunze watoto kukariri Biblia, itakuwa ni jambo nzuri, kwa sababu amebarikiwa asomaye. Ufunuo 1:3 nasema heri anayesoma. 1:3, heri anayesoma, heri anayesikia, heri anayetendesha ile anayosikia. Kuna mtu anasema mimi sijui kusoma. Ndio hujui kusoma, lakini unaweza kusikia. Biblia za audio zimekuja, unaweza kuisikiliza. Na sio tu kusikiliza, itendeshe, itakuwa ni kitu kizuri zaidi. Ni wangapi kati yetu ambao hapa wanasema mimi nimeelewa ya kwamba Biblia ni dira inaniongoza katika maisha, na ninapenda Mungu anisaidie nipate kuinunua na niisome? Lakini mpendwa, Biblia inaweza kukuongoza kama dira katika maisha. Inaweza kukufariji, inakupatia matumaini, inakuadibisha, inakupatia hekima. Inaweza hata kubadilisha maisha yako. Aliyekuwa mlozi anakuwa mtu mwema, aliyekuwa mchawi anakuwa mtu mwema, mwenye kasirani anakuwa mpole. Je, utapenda kuja kwa neno la Mungu ukiwa na roho inayofunguliwa, ukisema maneno haya moyoni ikiyarejelea? Je, uko tayari kusema Bwana, nioshe, ukinionyesha ukweli yako na unionyeshe mahali ambapo nitakuta neno lako nilifuate? Je, uko tayari kusema Bwana, nifunulie mambo ya kubadilisha maisha yangu katika neno lako nitaifuata? Je, uko tayari kusema Bwana, ninataka kukutana nawe katika neno lako? Je, ni kusudi lako kusema Bwana, nataka nipate faraja, nataka nipate matumaini katika neno lako? Je, uko tayari kusema Yesu, unifanye msomaji wa Biblia, niwe mtu wa kuisikiliza, niwe wa kuitendesha, niwe wa kuwatangazia watu wengine? Je, uko tayari kuamua kuacha tabia zako zinazoendana kinyume na neno la Mungu? Je, uko tayari kuacha uasherati, ulozi, chuki na hasira na vitu vingine vyote? Ikiwa uko tayari, kwa wale walio hapa mnaweza kusimama kwa ajili ya maombi, na wale ambao wanatusikiliza mahali pengine, unaomba ndani ya moyo wako, nikikuombea ni kwamba neno la Mungu lipate kazi na nafasi katika maisha yako. Tusimame. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako. Asante kwa kutuonyesha kwamba neno lako ndiyo dira inayotuongoza. Utusamehe kwa muda wote ambayo tulishakia Biblia, tuliinunua pasipo kuisoma, na wakati mwingine tulisoma pasipo kuitendesha. Mtazamaji na msikilizaji anayetufuata saa hizi anaamua kuanza sasa kuishi kulingana na mapenzi yako. Kwa hivi Yesu, tenda kazi katika maisha yake, umbadilishe. Anaamua pengine kununua Biblia, umbariki anunue. Anaamua kuanza kuadibisha watoto wake kulingana na kanuni za Biblia. Anaamua kubadilishwa, kuacha tabia zake mbaya na kufuata ile ambayo Biblia inasema. Uwe pamoja naye. Kile anachokuomba kutoka moyoni mwake umsaidie, ikiwa kinatoka moyoni tu. Mioyo yetu iwe ardhi njema inayopokea neno lako, inayoishi kulingana na neno lako, hata katika mateso, katika raha, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amen.